Aki wa mama, hii Kenya mtanionyesha vituko wenyewe. Sijui kama mumeona huyo mama mwenye ametrend sana akisema yeye ndio mama Bahati. We, anaitwa Judy, anasema ni wa kutoka Kakamega. Na by the way, kesho I'm just going to meet her, nitawafanyia video, naenda kumuinterview. So nashindwa sahii Bahati ni kama anaelekea 35 if I'm not wrong. Huyu mama anasema alikuwa na shida sana, akaenda akapata mimba, akazalia kwa barabara. Eh? Alafu akapeleka mtoto children home. We, huyo mtoto akiwa mdogo kabisa. Sasa my question is, kama alipeleka mtoto hata akiwa hana documents huko children home, katoto kalikuwa kadogo. Saa hii Bahati ameshakuwa mkubwa, alijua aje kama ni yeye? Okay, naona watu wakisema by the way anafanana na sijui Mweni, sijui mara anafanana na watoto wa Bahati wote. Naona tu watu wakisema hivyo kwa comment section, but najiuliza hiyo miaka yote, hiyo miaka yote si ni mingi by the way. Okay, mimi ile kitu yenye naweza sema since Bahati ameona mamake, na Bahati ameimba nyimbo mingi sana akisema akiimbia mamake vile alikufa. Mara nasikia mama ya Bahati alikufa, ashazikwa. Tena mnaniambia huyu ni mama mwingine. Huyu mama anasema alikuwa na boyfriend Mkamba na ndio alimzalishanga huyu Bahati. Well, Kenya is full of drama. Anyway, mimi sitakangi kuingililia mambo ya wenyewe. Inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa ni uongo. Mimi I don't know. But guys, I'm just gonna meet the lady tomorrow, tushaongea. Lakini kama ni mimi ningekuwa Bahati, since sina wazazi wengine. Hai, kama huyo mama amejitokeza akasema ati yeye ndio mamangu, mimi naenda kumdandia. Anakuwa mamangu. Sisi kama mamangu huyo mwingine alikufa. By the way guys, is it possible? Na huyo mama tuseme ampende tu cha ukweli na wapendane cha ukweli. But Bahati kinakuanga na roho mbaya. Maybe Bahati anaweza kuwa na roho mbaya, but Diana najua akishaona hizo videos zikiendelea na kucirculate, maybe atatafuta huyo mama hata kama ni ka shopping, najua hawezi kosa kumpelekea. We? Lakini hii Kenya mtanionyesha mambo. Lakini by the way, ndio maana unasikianga na kila mtoto akizaliwa anakujanga na tumbo na sahani yake, sorry, anakujanga na sahani yake. Tuseme tu ni kama Bahati amepata sahani yake. Lakini by the way, Bahati hafai kukataa. Bahati ako na pesa. Kama ningekuwa Bahati mimi ningeenda nifanyiwe DNA. Unajua pia Bahati alikuwa mdogo, pia yeye ajui. Na maybe pia huyu mama ajui. Maybe to some extent. But anyway, we ni ngumu. By the way, DNA inakuanga na pesa ngapi? Imefikisha 250 ama maybe half a million. Mi sijawahi jua, imagine. Hebu nitai Google nione. Lakini hii Kenya itatuonyesha mambo. We? Yaani hizo miaka zote na vile Bahati ameteseka. Ama hizo si hizo maenzi hazikukuwa na internet ma whatever. Ama maybe huyu mama alikuwa anaogopa kuongea kwa social media. Ama kulienda aje? Hizo miaka ni mingi. Anyway, tunaweza sema ni wakati ukiwa umefika. Tuseme tu ni wakati wa huyu mama kama ni ukweli umefika. Ndio maana is it in Isaiah chapter 60 verse 22 ama chapter whatever inasemanga aje, when the right time come, I the Lord will make it happen. Maybe this is the right time. But I hope huyu mama atasaidika. We na vitu zinatokelezea, tunatoka kwa Tash, Tunaingia kwa Jane Muthoni, tunaingia kwa Catherine Wambui Mbugua, tunaingia tena kwa Mark Hotel. Ai, vitu zinaenda haraka haraka. Ama ni December. Ni December tu anataka iishi haraka, tushike hiyo mwaka ingine at least tuone. Na muangalie Syokau asiimbe hii mwaka. We, asimalize hii mwaka. Asimalize hii mwaka na ngoma, yaani that is what I mean. We, so kama mimi ningekuwa Bahati, juu nimeona namba ya huyo madamu iko hapo, mimi nampigia tu simu alafu namwambia, naambia mama, wewe ni mamangu, sasa tufanye hivi na hivi. Na kama huyo mama anasema ako na watoto wengine watano, sasa watakuwa, sasa tuseme Bahati ako na another 5 siblings. Amesema alikuwa hiyo mimba ilikuwa ya Mkamba, so hatuwezi jua. Lakini hapo inakaa tricky. Hapo ni Mungu ataingililia ama ni aje wadau? Inasemekana hivyo by the way. Lakini mtu hutoka mbali by the way. Vile Bahati ameshinda kuandika mabarua, ameshinda kuimbia mamake ati alishakufa. Ama huyu mama ama kunaenda aje? Juu ukiangalia watu wanasema huyu mama anafanana na watoto wa Bahati kabisa. Sijui maoni yako ni gani wewe kama mtazamaji? Maoni yako ni gani? We unaona wanafanana ama ni kama tunachezwa ama wanasema huyu mtoto anafanana na ule mtoto anaitwa Mweni. Lakini Bahati juu amebarikiwa, saa zingine hata hujuangi kwa nini umebarikiwa. Saa zingine unajua mimi nasemanga Mungu wetu ni kama mwalimu. Maybe anakupeanga mapesa, saa zingine aone vile utafanya, anakupea manyumba kubwa aone vile utafanya, anakupea magari mingi aone vile utafanya. Yaani ni kama Mungu wetu ni kama mwalimu. That is what I can say. That is my point. That is my point. So, kama kweli Bahati, unajua mimi nasemanga mama tu ndio anajuanga baba ya watoto wake. So I'm very sure huyo mama anajua maybe chenye anasema, ama maybe kama Bahati anashuku aende tu Bahati ako na pesa, hawezi kosa pesa ya kwenda kufanyiwa DNA. Waende wafanyiwe DNA. Haki ya Mungu, na akipata ni ukweli akuja atuambie, hata sisi tutachanga walai, tutawachangia mpaka wajenge magorofa, wanunue magari na wafanye nini. So guys, allow me to end this video here and wait for that video. Kesho by saa 6 nitakuwa nimeshaiachilia hapa YouTube hiyo ya interview na huyo mama anaitwa Judy. So bye.